Mtendaji Mkuu wa Wakala wa Maabara ya Veterinari Tanzania Dr. Stella Bitanyi amesema asilimia 65 ya vifo vya ng'ombe vinasababishwa na mdudu kupe, yaani ndorobo. Amesema mdudu huyo anayesababisha magonjwa makuu mawili, asilimia 80 kati ya vifo hivyo vinatokana na aina ya ugonjwa wa ndigana kali ukilinganishwa na ndigana baridi. Dr. Stella ameyasema hayo leo Oktoba 21 mwaka 2022 wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa mwelekeo wa bajeti wa maabara hiyo kwa mwaka wa fedha 2022/2023.
Kwenye utambuzi wetu kwa kipindi cha miaka 5 tumeweza kupokea idadi ya sampuli 163,722 kutoka kwa wanyama mbalimbali, ikiwa ni wanyama wafugwao lakini hata na wanyama pori. Na magonjwa ambayo tumeyatambua kwa sana kutokana na hizi idadi za sampuli ambazo tunazipokea ni pamoja na ugonjwa wa mdondo wa kuku, ugonjwa wa ndigana kali, ndigana baridi, ndui ya kuku, homa ya nguruwe, kimeta, ugonjwa wa kutupa mimba, ugonjwa wa homa ya mapafu kwa mbuzi, ugonjwa wa homa ya mapafu kwa ng'ombe, ugonjwa wa kichaa cha mbwa na kuna ugonjwa wa sotoka ya mbuzi na kondoo. Haya ni magonjwa ambayo yanajitokeza mara kwa mara. Ndugu wanahabari, ningependa kuwaambia kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kupima sampuli au wa kupima mnyama, kuchukua sampuli kutoka kwa mnyama anayeugua ili kujua ugonjwa gani hasa unamsumbua mnyama. Kwa sababu tunapotambua mgonjwa huyu, mnyama huyu anasumbuliwa na ugonjwa gani hasa, ni rahisi sana kutoa tiba sahihi. Tukitoa tiba sahihi inatusaidia pia kwamba kama nchi, kama jamii, tunapunguza yale matumizi holela ya dawa, matumizi ya dawa ya majaribio, kwa sababu matumizi holela ya madawa huwa yanaweza kupelekea kutengeneza usugu wa vimelea dhidi ya magonjwa, na hivyo basi unakuta dawa fulani sasa haifanyi kazi tena kutibu ule ugonjwa ule ambayo inajulikana kwamba inatibu kwa mnyama, kwa sababu tu ya yale mazoea ya kutoa dawa bila kupata vipimo na kujua ni ugonjwa gani ambao mnyama anaugua. Na hivi sasa duniani kuna janga kubwa sana hili la matumizi ya kiholela ya dawa, hasa dawa hizi za antibiotiki. Kwa sababu ule usugu unaweza kuhama kutoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu wanapotumia yale mazao yanayotokana na mifugo. Kwa hiyo ni vizuri sana tunashauri wafugaji kutumia huduma za maabara na kutoa matibabu sahihi ili tuepukane na hili janga. Tunafahamu sote wanahabari kwamba inasemekana kwamba itakapofika mwaka 2030 kwamba takriban inakadiriwa watu milioni 10 wanaweza wakafa kila mwaka kutokana na hizi dawa ambazo zilizopo, sana sana dawa za antibiotiki kushindwa kufanya kazi kutibu vimelea vya magonjwa, kwa kuwa vimelea hivyo vya magonjwa vitakuwa vimejenga usugu dhidi ya dawa ambazo zinatumika. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia huduma za upimaji na kupata majibu sahihi. Kwenye niliuliza nguruwe inasemekana wana wadudu wengi sana na ukila unaweza ukapata madhara mengi. Jibu langu ni kwamba nguruwe ni mnyama salama kama alivyo mnyama mwingine yeyote. Ni mnyama salama kama alivyo mnyama mwingine yeyote. Madhara kwa mnyama yanaweza akajitokeza hata kwa kuku, hata kwa ng'ombe. Tunasikia kwamba kuna ng'ombe wanaugua kimeta, watu wanakata zile nyama wanakula, baadaye kile kimeta kinahamia kwa binadamu. Kuna ng'ombe wanaugua ugonjwa wa brucellosis, ule ugonjwa wa kutupa mimba kwa ng'ombe, watu wanatumia maziwa ambayo yameambukizwa kutoka kwa ule mnyama, wanapata brucellosis ambayo kwa binadamu inaleta homa za vipindi.
Kwa hiyo sasa kwa nguruwe ni salama. Magonjwa aha. Oh. Samahani, nilikuwa na mjibu aliyeuliza swali. Nilikuwa na mjibu anayeuliza swali, najua kwa msisitizo zaidi. Nadhani hiyo ni nzuri, imetuchangamsha kidogo, si ndio? Kwa hiyo nguruwe ni salama kabisa. Magonjwa kutoka kwa mifugo kwenda kwa wanyama kutoka kwa mifugo kwenda kwa binadamu huwa yanatokea tu pale ambapo mnyama anavimelea vile ambavyo vinasababisha magonjwa hayo kwa binadamu. Sasa nyama au bidhaa nyingine zozote kutoka kwa mifugo zisipotumika bila uangalizi mzuri au kutengenezwa vizuri, ndio ule ugonjwa sasa utahama kwenda kwa binadamu. Kwa upande wa nguruwe tuna lile tatizo la ile minyoo ambayo binadamu akiila huwa inaingia mpaka kwenye ubongo, inatengeneza kama cyst ambazo zinaweza zikaathiri utendaji kazi wa ubongo. Sasa mtu akawa na zile dalili za ubongo kuto kufanya kazi vizuri, mfano labda kupata kama kifafa fulani, ndio hilo tatizo ambalo unaweza ukalipata. Lakini sasa kinachotakiwa kwa wafugaji wote ni kuzingatia kwamba wanaifuga mifugo yao kwa kufuata biosecurity measures, kwamba mabanda yawe safi, vyakula viwe safi, wawe na vyanzo vya vyakula vyao viwe safi, mabanda yawe safi, watibiwe kwa magonjwa sahihi. Kama ni kuzuia minyoo basi ifanyike kwa routine sahihi. Tunafahamu hata kwa binadamu watoto tunawapa dawa za minyoo kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo na hayo pia yanatakiwa pia yazingatiwe kwa mifugo ili iweze kuwa salama kwa wananchi. Umeongelea pia swala la madawa ya antibiotiki, ukauliza hili ni la dunia au ni la Tanzania. Hizi ni tafiti za kiulimwengu, na tafiti za kiulimwengu zinajumuisha dunia nzima, na ni kitu ambacho wanakianticipate, sio kwamba ni kitu halisi sasa ndio hivyo kilichopo, ni hivyo kilichopo. Na ndio maana kuna move nyingi sana tukiziona sasa hivi duniani za kuangalia, za kuzungumzia punguzeni matumizi ya antibiotiki. Na hata kwenye presentation yangu nilishauri kwamba tupime tujue magonjwa yanayoathiri, ni ugonjwa gani unamwathiri mfugo kwa wakati huo, ili kusudi aweze kupata matibabu sahihi. Nakumbuka kulikuwa na kauli mbiu fulani ya Wizara ya Afya, walikuwa wanasema sio kila homa ni nini, ni malaria. Ili watu wapunguze matumizi pia holela ya nini, ya dawa hizi za malaria. Tunafahamu wote zamani chloroquine ilikuwa inafanya vizuri, lakini sasa hivi kuna baadhi ya watu chloroquine haiwezi ikawatibu. Sasa kampeni ile ilikuja kwamba kutengeneza ku create awareness ili watu waweze kuwa na huo uelewa na kuepusha matatizo ambayo yanaweza kutokea. Swali la mwisho lilikuwa ni ugonjwa upi ambao unaua sana. Sasa hapo magonjwa karibu yote yanaua, lakini inategemea yametokea wakati gani. Kuna magonjwa yale ya mlipuko ambayo yakitokea yanakuwa ni hatari, labda yanaua kwa kiwango kikubwa. Lakini ugonjwa ambao upo na upo siku zote, ambao unaathiri, unasababisha vifo na kutibu ni gharama, kuna haya magonjwa ya kupe yanayosababishwa na kupe, ndigana kali na ndigana baridi. Na ndio maana sasa hivi wizara imekuja na hii move ya kwamba sasa hivi wako kwenye mpango wa kuhakikisha kwamba kila kata na kila kijiji kinakuwa na josho, ili watu na wanatoa dawa za kuogeshea za ruzuku, ili kusudi Wananchi waogeshe mifugo yao kupambana na nini? Na haya magonjwa ya kupe na magonjwa ya mengine ambayo yanatokana na wadudu pia. Magonjwa ya kupe inakadiriwa kwamba takriban asilimia 65 ya vifo vya ng'ombe, tukizungumza ng'ombe sasa, asilimia 65 ya vifo vya ng'ombe nchini husababishwa na magonjwa yanayoenezwa na kupe. Hapa sasa kuna ndigana kali, ndigana baridi, sijui ule wanaita hot water, yote yanasababishwa na kupe. Kwa hiyo magonjwa yanayosababishwa na kupe, tukizungumza sasa kwa ujumla wake, magonjwa yanayosababishwa na kupe yanasababisha asilimia 65 ya vifo. Na kati ya hayo magonjwa yanayosababishwa na kupe, asilimia 80 ya hiyo 65 ni ndigana kali ambayo inaitwa nini? ECF. Ndio inaua sana. Kwa hiyo nadhani mkurugenzi, nimefika mwisho wa maswali.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.